Imemalizika, mnapata matokeo mazuri, mnashinda mabao 3-1.
Nashukuru Mungu, mechi imekuta salama, hakuna mchezaji yoyote pande zote mbili aliumia. Nashukuru Mungu kwa hilo. Tuna focus mechi za mbele kwa sababu ligi itasimama, kwa sababu timu yetu ya taifa inacheza, ligi itasimama mpaka tarehe 20 ndio inaendelea. Sisi tutakuwa tunatoa dozi kadri ya mgonjwa anavyotaka. Kwa hiyo kama leo huyu alikuja kwa fujo kidogo, tumempa vidonge vitatu, kuanzia mwezi wa 11 kwenda mbele huko mwezi wa 12 tutaangalia mtu jinsi anavyokuja.
Tumeona mechi ya leo, kipindi cha kwanza kidogo wachezaji wa Yanga walicheza kama kwa kurelax sana, wachezaji wa Ruvu Shooting wakatumia nafasi ya kupata bao la mapema. Hii labda unaizungumzaje? Labda pengine ni uchovu wa mechi zilizopita za wachezaji wa Yanga.
Kwanza mechi ya juzi ilikuwa ngumu na ndugu zetu Azam. Mechi ilikuwa ngumu, tumemaliza salama salimini. Kwa hiyo mchezaji siku zote ni binadamu, yule sio jiwe au nini, yule ni binadamu. Kwa hiyo siku zote lazima mechi zinapokuja kwa mfululizo namna hii, na kama mlivyoona, kipindi cha kwanza tumecheza chini, kipindi cha pili tumekuja juu, tumepata magoli mawili. Tunashukuru Mungu, ndio mpira.
Kwa moto huu sasa unaona nani wa kumzuia baada ya kutoka kwenye mapumziko mafupi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa moto huu nauona kwa Yanga Afrika sasa hivi, hakuna timu isiyofungwa duniani. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nani atakomzuia Yanga. Nashukuru Mungu tumalize raundi ya kwanza bila kufungwa, nitafurahi zaidi. Lakini nikisema nani atakomzuia Yanga, mimi sio mtabiri. Kwa hiyo siwezi jua nani atakomzuia Yanga, sababu hii ni ligi na ligi wenyewe wanaita marathon. Kwa hiyo ipo siku utashangaa Yanga kamka vibaya akaja akafungwa, kwa sababu ndio mpira siku zote, kwa sababu mkishakuwa timu ya mpira kuna wanaume 22. Kwa hiyo katika wanaume 22 ipo siku utamka vibaya utafungwa, ndio mpira.
Napita kwenye peji ya Instagram nakutana na maneno mengi anasema kuhusiana na goli ambalo amefungwa kipa Diarra leo pale. Wanasema kipa sana daka mpaka mishale. Leo imekuwaje goli laini kama ile linaingia?
Kwanza hakuna golikipa asofungwa. Siku zote mimi nilikuwa nawaambia hakuna kipa asofungwa. Ipo siku kipa hata kama vile umeona. Ile ilikuwa bahati mbaya kwa sababu imepigwa imemgonga Dickson Job, kwa sababu yeye alikuwa katika eneo lake ameshafika. Imemgonga Dickson Job, imeingia nyavuni, ndio goli, kama goli ambalo tuliwafunga ndugu zetu Makolokolo FC tarehe 3. Mauya alipiga mchi nani ukamgonga Shomari Kapombe ukaenda nyavuni. Kwa hiyo ndio mpira siku zote, kawaida kufungwa, hakuna kipa yote asofungwa, hakuna.
Kileleni kuna semaje kule ambako?
Kwanza mimi hapa nilipo nasikia baridi, sababu kule kileleni kuna nani watu waandalie makoti mengi, sababu kileleni kule kuna baridi mpaka dakika hii na pointi 15. Kwa hiyo hao wanaonifuata nyuma watajua wenyewe. Mimi mpaka dakika hii nina pointi 15. Na vile vile wasiishi kwa kukariri. Mwisho wa siku wanasema oh, Yanga hii inakuwa ndio ilivyo, ndio inaweka hata pumzi, si nini na nini. Wasiishi kwa kukariri. Wakikariri huku na wakariri na huku, Yanga ndio bingwa mara 27 katika ligi hii, yeye ndo anaongoza. Simba kachukua mara 4 lakini hajamfikia Yanga mpaka leo unavyokuambia, hajamfikia
Yanga kwa mapumziko hizi siku mbili, wakienda wakirudi moto umekata, utakata kama ambavyo mashabiki wasema.
Hayo ndo maneno yao siku zote. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atuweke, maana yeye ndo ameshikilia roho zetu, atuweke mpaka tarehe 20 tunaenda Lindi. Watu wa Mtwara, watu wa Kilwa, watu wa Nachingwea, wa wapi, tukutane Lindi tarehe 20. Wataona moto umekata au haujakata.
Ndugu yangu, shukrani. Inakuwaje?
Ah, safi safi.
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Hongera sana matokeo ambayo mmepata leo mabao 3-1.
Ah, sasa ndugu yangu ni na furaha sana. Sana sana sana. Yanga hii inatupa raha. Ngoja nikuulize hivi, anaongoza ligi nani?
Yanga si uko juu bwana.
Anaongoza ligi Yanga.
Kuulize wewe unajisikiaje hapo?
Furaha imezidi, yani nakwambia furaha imezidi kina. Si unaelewa? Yaani hiyo furaha imezidi kina.
Kileleni kuna semaje? Kuna joto, kuna baridi?
Ah, kileleni. Yaani kileleni kuna AC, umeelewa? Kuna kitu kinaitwa distraction moment ipo kileleni pale. Si umeelewa? Kwa ndugu yangu kileleni kutamu. Siamini, yani kileleni kutamu. Umeelewa?
Sasa wile alikuwa sema leo anakuja kuwapapasa, imekuwaje sasa?
Kwanza ukiangalia hapo weza maswali wenyewe usimuone.
Kimbia. Au bado yuko
Kwa sababu lile goli kipindi linarudi, umeelewa? Masau nimeona zile simu zake moja ameangusha chini akaiacha. Ah, wapi hawezi kuwepo. Sasa hizi anza kusema labda mlandizi mlandizi. Si umeelewa? Anapitiliza kwake, anapitiliza kwake yule. Umeelewa? Anakuwa Morogoro yule. Ujue Masau ana ujanja. Unajua yani usikalili maisha.
Yanga iliyopita ilikuwa Yanga ya kina Sapong, umeelewa? Saizi Yanga ina Bangala, umeelewa? Fundi yani anaweza dimbani pale anatembea yani, umeelewa? Huku unamkuta mbele unamkuta mtu Mayele, umeelewa? Anakuachaje sasa kimfano, umeelewa?
Wako kesho kwanza unamwombeaje mtani wako kesho anacheza?
Kesho mtani sare inajirudia. Kwa sababu Mungo na Mungo nimemkabidhi kazi Molinga mtoto wa Ndama. Na Molinga kesho anafanya yake. Kuna mtu anaitwa Abdulaziz Makame Bui. Unamjua huyo? Huyo kazi tushamkabidhi. Umeelewa? Kwa hiyo mtani kesho yani kama hajapigika sare ya kwake.
Sare nyingine.
Sare ya kwake.
Shukrani sana. Inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kabisa.
Mnapata matokeo tena mabao matatu leo kwa moja.
Ndio tumeona. Ni kwamba Yanga kama Yanga, mimi wengi nishawaambia kwanza kwa msimu huu tunaoendelea nao ambao umeshaanza sasa hivi, tuko mechi ya 5 leo imepatia pointi 15. Niseme kwamba Yanga kama Yanga haifikiri kutoa sare na mtu yoyote, ila wengi wanafikiri watatoa sare wataifunga Yanga. Yanga hii sio kuipangia matokeo. Mimi nawaambia kila siku, siipangie matokeo Yanga jamaa, Yanga hii. Da, mimi niliona mapema kabla niliwataja kina Bangala, kina Ucho, kina nani, mimi nilitaja kina Dijuma. Angalia kazi yao leo. Hawataki masiara, kila mmoja kwa nafasi yake anaonyesha uwezo alionao. Mimi nafikiri vipi Yanga hii ilipokuwa imekwenda Morocco, mimi nafikiri kama ilifanyika siri kidogo, watu walipelekwa Spain kule na kuzuru kule na kufanya na kuweka mazungumzo kule, wakakutana timu za kule wakaplay, tunasema alieso au nini, ilifanyika kitu kama, mimi nafikiri kitu kama hicho. Sio hivi hivi, huyu GSM anatisha sana. Leo mimi naomba nianze kuzungumza kwa habari ya kusifia uongozi tu, maana wachezaji najua wamekuwa wazuri sana, lakini hawa miongoni mwao wanalipa mshahara, wengine wanapewa posho, wengine zawadi, lakini tuangalie nani mwenye jukumu la kupika haya mapishi. Tunakuja kwa uongozi mkubwa. GSM anastahili pongezi. GSM ni mahiri sana, alijua wana Yanga wanataka nini. Walilia sana, akawaangalia akisema Yanga wanijui hao. Mimi nikiamua kufanya vitu mbona watachoka wenyewe. Nikiamua kuchana pochi au nikawa natoa hela bila kuangalia, mbona mtacheka na kufurahi? Leo tunajionea wenyewe, furaha inazidi kabisa. Hivi sauti yangu iko mbali sana, lakini hii furaha iliyo ndani yangu, acha bwana.
Umeshangilia sana ndani.
Acha bwana. Nikija tena pia kwa uongozi wa Yanga, kama uongozi wa Yanga, nikaanza na mwenyekiti Mshindo Msola pamoja na jopo lote, mimi naona wamejipanga vizuri kuliko kawaida. Wanastahili pongeza watu jamani. Nitawapa nini hawa? Mimi nasikia raha bwana. Wazee ongereni bwana.
Yanga
Katika nafasi yenu tulieni hivyo hivyo. Hivyo hivyo jamaa. Wazee
Basi mzee, basi mzee. Basi mzee, basi.
Basi bwana, tosha. Tosha, watu wanastahili pongezi bwana.
raha za Yanga hizo.
Tosha mzee, tosha.
Bwana mama vipi?
Safi.
Hongereni kwanza kwa ushindi ambao mmeupata leo.
Asante sana.
Unauzungumziaje leo pointi tatu nyingine mnazipata na mabao matatu?
Kwanza kilichonifurahisha zaidi, hamna kitu nilichokuwa natamani kama kuona Mukoko akifunga.
Mukoko tano.
Mukoko Tonombe teacher. Nimefarijika sana kwa sababu watu walishaanza kumuongelea vibaya. Oh, hataingia tena, hatacheza, hatafanya nini, eh? Yanga bila Aucho ni sana ile hefu. Lakini sasa Yanga sisi hatutegemei mtu mmoja. Watu wote wako vizuri. Mukoko akiwa benchi ndani yupo Aucho. Aucho akiwa benchi ndani yupo Mukoko. Akiwa hayupo wakiingia wote Mukoko atakaa juu, Aucho atakaa chini. Mzee wa pasi chafu yuko pale katikati. Kuna nini tena? Hamna kitu kingine kinachotokea. Kwa hiyo watani wajipange tu. Wajipange kabisa. Kwa sababu kama una uhakika kesho hawezi kutoka. Hawatoki.
Kesho hapa hatoki.
Hawatoki.
Kwa nini hatoki?
Sare lazima waipate.
Kesho sare nyingine.
Hawatoki. Washazoea ngumi.
Yanga washatabiri.
Yaani washazoea ngumi. Yule Enoki yule. Wenzake angalia wenzake kina Mayele. Ile ndo kazi ya Wakongo. Kucheza na mpira pale katikati. Sasa yeye anajua mauno tuna vichwa. Haipendezi bwana kwa mchezaji mkubwa kama yule. Kabisa.
Mzee wangu vipi?
Safi safi brother.
Umeona hapa mama amezungumza tambo nyingi sana. Kwa upande wako na unatia neno gani hapa?
Yaani brother, sina hata neno la kuzungumza kwa sababu furaha iliyojaa hapa brother. Sijui hata nizungumze vipi. Yanga hiyo baba. Hawa jamaa zetu hawa wa kushoto hawa wanazungumza Yanga kwamba wanacheza mechi zetu. Jamani, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka zilizopita, hiyo miaka ya nyuma walikuwa sisi tulikuwa tunacheza mechi zao. Mbona Alikuwa anashinda.
Anacheza, yani mazingira yanaandaliwa kabla ya mechi.
Kabla ya mechi kwamba kila anayekuja nani, kila timu inayokuja hapa tunaipokea, tunaihifadhi, tunaitengeneza kwamba mwakamie. Hapana, mpira sasa hivi wale wamebaki ni bata. Wale sasa hivi ni bata.
Sio Simba tena.
Sio Simba tena, ile mpira biliani. Sasa hivi amebaki mpira kolokolo.
Simba kawabata.
Simba kawabata. Tena lile bata sasa lisiojua hata kukimbia. Pwa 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 pwa. Sasa hivi ukimchezea kidogo tu anakukamata unakula ndosi. Sasa hivi Yanga sasa hivi tunacheza pasi. Cha cha, wao wanacheza vichwa blaza.
Vichwa.
Vichwa blaza. Kuna lingine.
Mwaka huu sasa mambo yatakuwaje sasa kama ni vichwa vinachezeka uwanjani?
Sasa kama ni vichwa vinachezeka uwanjani, inabidi kila timu ijiandae. Ukikutana na Simba ujiandae kweli kweli. Unaweza ukapigwa kichwa ukazimia. Sasa tunachotaka kutafuta sisi, nataka si mwezi wa 12 sisi tunakutana nao. Mwezi wa 12 tunataka tuwachezee mpira, wacheze vichwa, wacheze mangumi, wacheze makofi, lazima walale tatu.
Tatu.
Lazima wafe tatu.
Kama za leo.
Lazima wafe tatu. Tunaongeza dozi kidogo kidogo. Tulianza na moja, tukarudia mmoja, tukaenda na mbili, tukaenda mbili. Leo tumempiga mtu tatu hapa.
Kwa hiyo kuna tatu nyingine inakuja.
Kuna tatu nyingine inakuja, kuna nne inakuja, kuna mtu atakula wiki hapa. Alafu watapoteana hapa. Usishangae upande wa pili wakala wiki.
Yaani saba.
Saba blaza, wiki inakuja. Wiki Nimemaliza.
inakuja. Shukrani sana.